Sasa hebu ni ofisa na gani?
Iliko.
Can I see your registration tafadhali?
Nataka nikuonyeshe maneno.
The sole person umenionyesha kwa picha ni yeye ako na Njagi, sio Senior Dave. Na mimi Njagi.
Na wewe nimeambiwa wewe ndio Senior Dave. Na wewe na Njagi na huyo mtu wengine mnahusiana aje? Hii maneno inaingiana.
Hapa kizungumkuti kinaanza hapa. Wamuona hiyo nini, hiyo video tumeona, nimejua tu yule ni Chorea. Chorea ndiye ameonyeshwa na pale. Unajua Chorea anajua vizuri akija kumchukua mamake, anajua kile kitakachomtokezea, anajua vizuri sana na anajua hawezi. Ndio maana amekaa, na ukiangalia hapa advisor wake ni nani? Ni Elvis. Elvis ndiye amempa hii idea, akamwambia tutafute afande mwenye ataenda kule aanze kusema kama wanamtafuta Ofisa Njagi. Hii ni swali tumekuwa tukijiuliza na nimejiuliza sana. Kila siku nikiona hali ya Njagi akiendelea kuwazezeta inanisikitisha sana, nikijiuliza kwa ofisi, hata ofisi hizi za kawaida tu huwa mtu anakuwa colleagues wanakujaga hata kwenye hata unafanya kazi utaona hata marafiki zako wamekuja kukuangalia, hata kama ni kwa hospitali watakuja, ukiwa hata na matanga watakuja kukusaidia. Hiyo ni kitu tunajua. Sasa tunashindwa, hiyo ofisi ambayo Njagi alikuwa akifanya kazi, ofisa Njagi, inakuwaje hawamshughulikii, wanamwachia Charles peke yake, ambaye Charles hakuwa anafanya naye kwa ofisi moja, ndio anayemshughulikia. Mkubwa wa Njagi haoni. Leo hii nafikiri hata nilizungumzia hiyo kitu jana usiku. Leo hii waona sasa, na si mimi peke yangu, analysis wengine wangu wenzangu pia nao wameyaongelelea. Kwa sababu ya nini? Kivipi Njagi anahangaika hivi na serikali iko na aliye mwenyewe ni wa serikali? Sijui hapo mnaelewa elewa vipi? Sasa hapa Elvis ametumia ujanja ya kumuuliza ya kusema waende wamshike Dave ili atoe kwenye Njagi yuko juu. The last time yeye ndiye alikuwa na yeye. Evidence ziko zinaonesha nani aliyemchukua. Uzuri video ziko, kila kitu iko, kuanzia vile nani alikuwa anafanya kazi mpaka hiyo siku ya kwanza walijaribu kuwashika, Dave akikimbia akishutiwa, hiyo iko, Njagi akaokolewa, akakimbia, akawezwa, akawezana nao, akaenda zake. Haya, la pili pia hii walivyokuja kumchukua, video ziko inaonesha kila kitu vile tumekuwa tukifuatilia, wanafuatilia kila kitu, wanafuatilia wakimtafuta, si ati kuwa hakuna. Hiyo ndio kitu hawajafikiria, kwa sababu yeye hajafikiria hiyo idea ya yeye kutuma huyu askari ama huyu jamaa mwenye ametuma, sijui anaitwa sijui vituko gani huyu, si idea ya Chorea mwenyewe kutoka kwa akili amepewa. Wajua ukipewa idea, ukiambiwa kitu nenda ufanye hivi, usisahau kule unakokwenda kusema utakwenda ulizwa maswali, na kwa sababu hiyo maneno hii kutoka kwa kichwa yako itabidi uanze kushindwa vile utasema. Hapa yeye hakujua kama yeye amejisahau ya kwamba kuna videos evidence za kuonesha kuwa Chorea huyo huyo mmoja ndio ako naye na ndio anatumana huku. Haya, ndio anatumana Dave afanye nini? Aje aulizwe, ashikwe, aulizwe kwenye Njagi, ofisa Njagi huko. Sasa hapa wanataka kugeuza kibao, unajua ni nini? Chorea ujanja ambaye anatumia ni hii. Akishachukua hawa watu anawa brainwash. Juu anajua amewakidnap. Mwanzo mwanzo si alianza na Elvis na Champe akawakidnap. Haya, tukaanza kutafuta wakina Elvis, Champe, tukatafuta tukatafuta. Mwishowe alifanya nini? Akishawa brainwash, ashawa dunga dunga haya mashindano yao, amewa brush brush akili. Alileta story ya aliwaita kwa live akasema njoo hapa na Elvis na huyo. Nani huyo? Tayari washaruka dawa tayari. Haya, hakuna vile utatafuta mtu ambaye ameshakukataa. Hivi hivi pia ndio amefanya, amemchukua babake Dave, amemfanya nini? Ashambrainwash akili, amembrainwash, amembrainwash, ameibrush, amemdunga madawa mpaka baba anamkana mtoto wake. Baba anasema nikimpata huyo nataka tu kichwa chake na damu yake kidogo. Ule ni babake mtu huyo. Sasa mtu kama yule nikuulize, utakwenda ukimtafuta ukisema amekidnapiwa vipi ikiwa yeye mwenyewe anasema yuko sawa kule? Si unaona kama Njagi anakacheza kucheza. Lakini huku sasa vile sasa wanataka kuleta kizungumkuti ile ya wakina Dave wamechukua kwanza, hiyo haijafikia pale kwa mama yao.
Anajua akitaja story ya mama ya nani ya Chorea, tutajua ni Chorea ndiye ametumana. Ndio maana ametumana hii story ya Njagi, lakini ni huyo huyo Chorea mmoja ndiye ametumana pale ili isemekane Dave ndio alionekana na Njagi mwisho. Dave ndio alionekana na Njagi mwisho. Hata ni vile tu sasa pia madawa yamemkataa Njagi, amekuwa zezeta, lakini ingekuwa si hayo madawa hayajamkataa, angekuwa pia yeye naye anaruka dawa anasema hataki, kwanza ndio angegeuka. Sasa hapo ukiangalia yeye Chorea, nataka mnielewe vizuri. Chorea akichukua hawa watu anawafanya kichwa inageuka, inamgeuka Dave. Sasa hakuna vile hata ukiwashtaki useme huyu amekidnap hawa watu, watakataa. Kama thank God video zinakuaga zingine za kuonesha vile walikuwa wanachukua, lakini bure hawa vile wanavyo behave huko, si watakuruka, watasema mimi sijakidnapiwa, mimi niko sawa, mimi nafanya kazi huku, mimi niko sawa. Haya. Na huku sasa naye hawa wao ambao wamechukuliwa ni vile hawajagusa hiyo story ya kusema mama yangu namtaka, ako na mama yangu, hiyo ndio hawajagusa, ama ako na dada yangu na ndugu yangu, hiyo ndio hawajagusa, kwa sababu hapo unajua kuna tofauti. Wale wa Chorea akishawachukua wale, anawapumbaza vichwa, wanageuka, wanakuwa ni kama wanageuka Dev, wanakuwa ni kambe hao wako kazini, wako sawa, kwa sababu si unasikia wakiambiwa haya, malizeni tuende tukule, muoge, mkuwe smart na wapeleka out. Unaona? Anawaonyesha ni kama wapa maisha mazuri, wanapenda. Sasa wakishaanza kupenda hayo maisha, wanaruka huku, hawataki huku. Sasa ni vigumu kuenda kuwatafuta watu kama wale ambao wanajua kuongea, si watoto. Wajua mtoto mdogo ndio hajui kujitetea kama ule wa Jay. Lakini hawa watu wakubwa si watasema mimi niko sawa, mimi niko sawa huku. Mimi sijakidnapiwa, niko sawa. Haya, na hawa wenye sasa huku wenye sisi tumeweka huku, hawa wanani hao. Hawa wanani hawa wa hii side ya huku sasa, wakina mama Chorea, wakina sister Chorea. Wajua hao sasa ni different package, unanielewa? Hizo story mbili zinakuwa huku, nyinyi mmeweka hao, mmewaweka. Na hao nao wamefanya nini? Lakini naye pia hata Dave naye wakiuliza umemshikia huyu mama Chorea nini? Si mlikuta madrugs kwa nyumba? Si mlikuta nini yaitwaje? Si mlikuta madrugs hapo kwa nyumba? Mkakuta makompyuta, vitu ambazo wameibia watu. Si mlizikuta kwa nyumba? Sasa pia inakuwa ni your word against my word. Mwaweza sema mlimkuta na hizo. Unaona? But ni sawa tu juu hapa advisor wa Chorea ni Elvis. Mulisikia juzi akisema, oh, usiwaambie kenye tunapanga, ukiwaambia kenye tunapanga watajua. Wacha sisi tupange washangae. Hata kwanza tuanze na hiyo Facebook yake tuihack. Mi najua nikiingia kwa kompyuta hiyo YouTube yake naichukua mimi. Oh, nini nini tufanye hivi hivi. Na watu wakiongea kanachechea kanachechea. Elvis ndiye amekuwa master, yeye ndiye anakuwa mastermind wa nani wa Chorea. Yeye ndio ana plan, yeye ndiye anamufikirilia. But anyways guys, ni hiyo tu, wacha tuzidi kumwombea Dave. Unanielewa? Tuzidi kumwombea Dave kwa sababu Dave ni huyo Dave wa Biblia vile vile tu. Unaona? Wajua Dave wa Biblia alikuwa anointed wa Mungu. Na hakutaka Mungu hakutaka naye kabisa mtu amguse. Ukitaka kujua, acha niwape story kidogo. Wakumbuka kwa wanawake wote kwa Biblia, ule aliyechelewa kuzaa, watu wote wanajua ni Sara. Lakini David alivyomchezea Mungu, nguo zake zikaanguka. Bibi yake alienda akimwambia nini? Umeniaibisha. Umeniaibisha wewe, umeniaibisha. Mbona umecheza hivyo mpaka nguo zikaanguka, umeniaibisha. Mungu naye ni nani? Akasema mimi nimechezewa. Na wewe unamkufuru huyu. Wacha sasa ni mimi nikuoneshe. Wewe kwa wanawake wote waliochelewa kuzaa kwa Biblia, wewe ndio utakuwa wa mwisho. Ile unasikia touch not my anointed and do my prophet no harm. Huyu sister Chorea tukiangalia, si huyu sister Chorea alipewa dawa ya kusprayia Dev afanye nini? Au akufe. Dev naye Mungu wake vile anampenda, akiwa pale kwa hospitali, imagine amempeleka na uzuri na pesa zake, amelipa 1000 consultation fee na wakaitisha 2000 akamtumia. Na huyo huyo mtu ambaye wewe unasaidia, yeye naye anapanga kukuua. Mungu naye ni nani? Our God never sleeps nor slumber. Mungu hapesi. Waona kupesa ni hivi, kufanya hivi. Mungu hapesi. Yeye macho yake yako hivi. Anaona, anaona.
Sasa hapo wewe umeenda kufanyia mtu mazuri, yeye anakupangia kukuua. Mungu kwani hayuko? Mungu naye ni nani? Mungu akatuma naye ofisa akamuita, Ofisa Charles akaita Dave akamwambia njoo huku kwa ofisi yako kumevunjwa, ani kumeibiwa. Ndio hao wakitoka wakaenda hivyo, na ndio kuendaga akienda. Hata huyu msichana anasema hiyo ndio ilikuwa best chance, nilikuwa ni kuspray hiyo hiyo dawa nikiwa nimelala pale kwa hospitali, ni kuspray hiyo hiyo dawa, and then wakina Chorea walikuwa watanikujia baadaye. So unaona watu hata wenye wanakuwa wakitukana Dave, wakimfanya nini, wakimtukana, punguzeni matusi, kwa sababu kuna watu wengine huku nje si wa kutukanwa. Kuna watu wengine huku nje si wa kutukanwa kabisa. Ukitukana mtu ama ukimfanya atoe machozi hivi, utakipata pata. Utoe tu mtu machozi ama mtu roho yake ivunjike kwa sababu yako, utakipata pata. Hapo ndo unashindwa, mambo yangu hayaendi, hayaendeki, ni nini? Kumbe unaliza watu, unatukana watu wa watu, unaenda kwa mtandao ya mtu, mtu ameposti vitu zake, unakuja na matusi hapo, mtu haumjui, hajakukosea, hajakutaya, unakwenda unamtukana. Huyo mtu naye haujui anaombaga Mungu wake vipi. Mtu akitoka pale anaenda anapigia Mungu wake magoti, anaambia Mungu, we are the generation of Ibrahim. You said you will, those who bless me, you will bless them. Those who content with me, you will content with them. And those who deal with me, God, may you deal with them. Mtu anaomba maombi kama haya akilala, akiamuka. Alafu wewe unaenda ukimtukana, unakuta sasa God is now dealing with you because you are dealing with his anointed one or her anointed one. Sasa hapa let's just keep on praying for them, kwa sababu hapa vile tunaona kizungumkuti kinataka kujienukia. Wanatafuta, they know, you normally use whatever you have to get whatever you want, or you use the available to do the impossible. Wanatry kutaka kutumia sasa idea yenye iko available kufanya hii impossible ambaye haiwezekani, kwa sababu Chorea anajua kufikia wakina Senior kuchukua mama yake, anajua tena vizuri sana kitakachompata, anajua. Na ndio maana sasa hapa wanataka kutumia hii idea kufanya haya yote. So let us pray, tuombe, tuendelee kuomba na itaisha tu kwa sawa. Si ni sawa watu wangu? Kindly subscribe, kindly like this video, kindly tusalimiane hapo kwa comment, sawa? Tujuane, tujuane, ni sawa? Nawapenda na Mungu awalinde, alinde familia zenu, alinde na watoto wenu, na awalindie pia na makazi zenu. Kuondoka kwenu na kurudi kwenu iwe ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Amina.